Asifiwe Yesu. Kanisa la tano, Smyrna na Sardi. Sardi ni la Wakristo, kanisa la Wakristo ambao wana majina tu, huyu Debora, huyu Ana, huyu Esther. Biblia inasema ana jina la kuwa hai lakini amekufa kiroho. Kipimo hicho, bora anasali tu. Haya, tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Amina. Huyo anarudi. Umesali, Mungu amesikia. Hata sijui mimi nimesali. Kuna badiliko umeliona? Hakuna. Apewe sifa Yesu. Kanisa la sita linaitwa Philadelphia, kanisa ambalo Mungu anasema limetunza neno la subira yangu. Ni kanisa la watu waliookoka. Yaani anasema hakuna neno umelikana, hakuna neno umelikataa, umelitunza neno la subira yangu. Anasema nami nitakutoa saa ya kujaribiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, na nitakufanya kuwa nguzo, yani uwezo wa kupinga injili ya manabii wa uongo. Nitawafanya msimame vimbunga vya uongo. Manabii wa uongo wakija, mpangue, mpinge wote. Nabii wa uongo yoyote anayefundisha tofauti na Yesu alivyofundisha, nabii wa uongo yoyote. Kama Yesu alisema batizwa maji mengi, anasema batiza vichache kwa bakuli, nabii wa uongo. Nabii wa uongo ana ujumbe sio wa Mungu, lakini anafundisha watu. Na Yesu akasema ataitwa mdogo kabisa na atapigwa sana. Piga makofi 1 2 3 4. Kanisa la mwisho linaitwa Laodikia. Laodikia anasema hivi, wewe si moto wala si baridi, ila una utajiri wa mapesa, mahospitali, manini, lakini una uvuguvugu. Ni kanisa moja linaitwaga Uamsho. Likiwa kwenye dini, dini wanakataa mafundisho yake, hawataki yaingie kwenye dini yote. Kwa hiyo liko pale. Alafu askofu mmoja pale Arusha akaandika kitabu kinaitwa Kikanisa Ndani ya Kanisa. Yaani kuna kikanisa cha watu fulani wameanzisha kwenye kanisa letu. Kikanisa hicho cha watu wanaitwa Uamsho kiko ndani ya kanisa, si ndio? Sasa kinakwaje vuguvugu? Kwenye dini wanakikataa, hawachukui mafundisho yake, lakini wakija kwa walokole na sisi tunawapinga. Sema na sisi tumeokoka, Bwana asifiwe. Sema hakuna, hakuna aliyewahi kuokoka akang'ang'ania kwenye mapokeo, haipo injili hiyo. Wote waliokoka mpaka Paulo akatoka. Paulo alikuwa Farisayo wa Mafarisayo, baada ya kuokoka akatoka. Utaki unakufa tu, utaki hata ungelemba vipi. Hiki kikanisa kinasema mimi ni Mwokozi, nikitoka nani atawaokoa hao? Kinachukua nafasi ya Yesu. Sisi tumeitwa kutii. Mwokozi ni Yesu. Kazi ya kuokoa itabaki kuwa ya Yesu, lakini sisi kwa kina Msoloka tumeitwa kutii. Msoloka simama, mguu pande, mguu sawa, mbele tembea, kata kona, nenda kwa walokole wenzako basi.
Amen.
Sio mbele tembea. Sasa nikitembea halafu hawa nani atawaokoa? Una damu ya Mwokozi, damu iliyofanya zinaa, imekunywa na pombe. Piga makofi 1 2 3 4. Ukipimwa leo una alcohol za pombe ndani, wakienda kupima una alcohol za pombe, uliwahi kunywa pombe? Sasa Yohana ndo akawa anaonyesha, akasema baada ya hayo, yepi haya maonyo? Akawa na maana kanisa la kweli litaitwa. Anasema baada ya hayo niliona mlango ukifunguka, halafu nikasikia sauti inasema panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Neno panda hata huku ni kuitwa. Ufunuo 18 sema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema tokeni kwake enyi watu wangu, ili msishiriki mapigo. Mbele kuna vita kuu ya Harmagedon ya tatu, vita ya mwisho ambaye mwenye kukaa duniani hata tamani kuona inakuja. Kabla ya kuja hiyo vita, lazima kanisa la kweli litaitwa na Mungu. Ndio Yohana anaona, Apewe sifa Yesu.
Amen.
Na ukisoma sura ya 4 huwezi kusikia tena kanisa linatajwa. Huwezi. Twist hii.